Yupo mmoja mimi namjua ni mkali, anaandika mkali kisenzi.
Kati ya watatu.
Yupo anaandika kinoma.
Miamba wao wamechonga barabara ya mziki mzuri ambao mpaka leo tunaona vijana wengi wanaipita hiyo. Malija ndio nyinyi ndio nyinyi. Kwanza Temba, unyama ni mwingi sana stejini mliouonesha leo. Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Bwana, vitu havijatoka, madini bado yapo.
Tunashukuru Mungu anatusaidia, tunapumua na tunaweza kuongea kama hivi. Na nyinyi wadogo zetu mnatuhoji inshallah.
Tunaona watu wanaingia kwenye mziki lakini ukimpandisha stejini leo achukue hata dakika nyingi. Hoi. Ila tukimweka Temba tunaona unyama bado uko pale pale wa enzi zile.
Unajua sisi tumetokea kwenye maisha kidogo magumu magumu. Kwa hiyo tunatembea kwa miguu mara nyingi kuliko na magari. Kwa hiyo swala la pumzi hapa available yani. Yaani kwamba nishindwe kuimba na pumua ni ngumu. Umeelewa bwana? Sisi tunatoka hapa tunaenda gengeni, tunatoka hapa tunaenda dukani. Sisi watu wa supermarket tunashuka hapa kwa gari hatua nne dukani, supermarket tumerudi ndani. Lazima ufe usingizini. Haki hataki wanaita. Sisi hatuna hiyo.
Lakini tunaona sasa hivi vijana wanashindwa, ndio pale pale tulipozungumzia. Vijana wa muziki kizazi kipya sasa hivi wanashindwa stage, wanaiogopa. Wanahisi tatizo nini?
Ni kujipanga. Unajua sisi zamani wakati tunaanza tulikuwa tunaamini sana kumfurahisha mshabiki. Sisi zamani tuna perform ilikuwa ni masaa mawili. Kama unakumbuka tulikuwa tunavunja stage. Sisi kama ulikuwa mdogo bado. Tunashuka pale tumeloa. Sasa hivi hata hapo hatujafanya kitu. Mimi sijaona kama tumefanya kitu. Kidogo japokuwa tumetoka jasho kingi kidogo. Ndio maana siku hizi hata ukiangalia show zimebadilika. Huwezi kumwambia promoter anaweka wasanii wengi ambaye naomba lisali moja, hawezi kukubalia. Siku hizi wenyewe wanakuambia wana wasanii wao special. Special nyimbo Big G, utamu umeisha. Lakini sisi tulikuwa tunapiga 2 hours. Tunakamua haswa haswa. Ndio maana tulikuwa tunasema kamua kwa uwezo usitumie ilizi. Yaani kamua kwa uwezo usitumie ilizi. Yaani kusitumia ilizi unataka kuwadanganya watu. Sisi hiyo tulikuwa hatuchome muhindi kwa tochi.
Sasa hivi tunaona wanajisifia wapande stejini bila kuloga.
Ni maneno tu, lakini ni muda wao. Unajua all in all, ili maisha yaendelee. Kila kitu lazima kitokee, na kiwe kizuri, kiwe kibaya. Kama kuna kosa linatokea unaomba samahani, lakini vijana wanafanya vizuri. Mimi nawapongeza. Miziki yao ni mizuri, japo sio ya kukaa sana muda mrefu. Lakini ni mizuri kwa sababu sayansi inakuwa. Lazima tuende ili maisha yanataka kwenda. Hatuwezi kufanya kama sisi tulikuwa tunafanya zamani. Leo sisi zamani hata nandala unachana, nandala peku, wale wanapenda peku. Sasa hivi ukiimba nandala peku unaonekana jamaa crazy nini. Lakini all in all maisha yanaendelea.
Okay, wanasema ladha za mziki ambazo wanasanii wanazoziachia sasa hivi haziwasaidii kuwabeba hata stejini wanapopanda, kama wanamziki wa zamani ambavyo mkiingia stejini mkiachia vile vigongo hit song zenu zote ambazo mnawateka mashabiki nini, kama tulivyoweza kuona.
Ni kweli kwa sababu unajua sasa hivi mtu anaenda studio anaweza akaandika nyimbo tatu hapo hapo. Yaani akafanya kitu sio cha ubunifu kwa sababu unajua kuna muda akili inachoka. Sisi zamani tulikuwa tuandike nyimbo studio. Japo kuna nyimbo tulikuwa tunaandika studio. Lakini nyimbo mtu unakaa, mimi nampenda yeye, imekaa studio miaka 4. Nimekaa nao kwenye makaratasi nadhani miaka 2 au 3. Yaani naandika na edit, naandika na edit. Nyimbo ilikuwa ina bar nadhani 32 au 32 au 28. Baadaye naenda napunguza, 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 napunguza. Kwa sababu mimi nilikuwa na nia kuleta kitu kizuri. Kwa hiyo ule muziki ukiwa mzuri, ukicreate kitu kizuri kinakaa kwenye ubongo muda mrefu. Sababu angalia Bob Marley, kwa nini watu wanampenda mpaka leo, au Michael Jackson. Wakaimba kitu ambacho kipo kwenye jamii au kitatokea hata miaka ijayo, kinatokea na kitatokea. Ndio maana kinakaa. Sasa ukiangalia vijana sasa hivi japo wanafanya vizuri, lakini vile wanavyoimba ni vyepesi. Mtu anaimba mtu kamwacha mtu. Kuachana ni kawaida. Yaani haiwezi kukaa muda mrefu.
Vijembe wanavihamishia kwenye mziki,
Japo hata sisi tulifanya, lakini tunaweka story ambayo ni kweli. Kwa hiyo naweza kuambia inaniuma sana. Ni kitendo kimemtokea yeye. Mimi nisema amekoma Side Mnyamwezi. Ni kitendo kimemtokea rafiki yangu. Nikaongeza, nikaandika story afu nikaongezea na uongo mwingine unaitwa udambu dambu. Ndio maana imekaa kwenye akili ya watu. Lakini sasa hivi watu wanalipua tu. Mtu anaweza akatengeneza nyimbo inaitwa ukasikia T, yani T tu alafu nyimbo imehiti. Yaani nyimbo inaitwa T. Unaona bwana?
wanaita amateur. Okay, bwana Temba, wanasema hivi sasa hivi ukichukua A-list ya wasanii ambayo watu wanajiwekea, ukimpa legend wa muziki kama wewe, katika ile A-list anaweza akampata hata msanii mmoja ambaye ndo anaimba mashairi akamuita huyu mwanamuziki, waliobaki wote akawaika pembeni. Wewe kwa upande wako A-list ambayo imewekwa sasa hivi na mashabiki, wewe kwa upande wako unapata wasanii wangapi?
Kwa kizazi cha sasa hivi.
Yes.
Wapo madogo wanafanya vizuri. Siwezi kuwa mention, lakini wapo kiukweli. Wapo vijana wanafanya vizuri kiukweli. Mimi naweza kukupa mfano Darasa, Stamina. Alafu ni watu ambao yani ni wakali na wanafanya vizuri.
Kwanza hawalingi, hawajivunii, yani wale watu wapo tu yani. Unajua bwana, asikwambie mtu, Mungu akikukunjulia hata ukipanda mkaa hapa unaota. Yaani uwezo utabaki tu. Hata umchukue mtu mpe promo, msaidie unapotaka wewe nini, mweke na yule Mungu amemkunjulia, anakaa. Kwa hiyo wapo wengi, ukiniambia mimi nitaje nitashindwa, lakini wapo wengi wanafanya vizuri. Hao nilikutajia wawili hizo mashine. Ala.
Hawalingi, hawanati, hata ukiomba collab leo mziki unanyooka. Waliobaki
Sijasema waliobaki wanaringa. Hao ni watu ambao nakutajia wako real. Alafu nani wanatumia uwezo. Umeelewa? Sio ile nye. Nye. Hao watu wako real, wanaimba kweli. Kama sisi zamani tulikuwa tunafanya, sisi tulikuwa tunafanya kweli babu. Sikwambie mtu.
wanawashindanisha ugomvi mkubwa kwa wana wasanii wao watatu ambao wanaona wanamuziki hao.
Eh?
Watu wanawashindanisha ugomvi mkubwa huko, wanasema wana wasanii wao watatu ambao hatumuoni Darassa, hatumuoni Stamina. Wala ba hii vita wewe unawaambiaje? Mbona unaionaje?
Sasa watu wanaofanya hivyo vita hatujui ni watu gani, mimi siwajui. Kuna mtu mwingine anaanza akatengeneza hicho kitu ili apate yeye kipato au yeye ana media yake. Anataka media ipate jina au ana nini. Mimi niongea kutoka kwangu mimi, watu ambao nimeona sasa hivi madogo wanafanya vizuri, ni hao nimewataka. Kwa hiyo wanaoshindanisha, hata mimi naweza nikaamua, hata wewe unaweza ukaamua na TV yako ukatengeneza cha kwako ukashindanisha. Unajua hii ni vita kubwa, inahitaji akili. Anayeshinda vita sio mwenye askari wengi. Je, umewatumiaje askari wako? Umeelewa? Kuna nchi na askari milioni 4 lakini inapigwa na watu wenye askari milioni 1,200,000. Kwa hiyo hata huyu anayefanya hivyo labda ana chombo chake au ana hela, anaweza kutumia hela zake vizuri au ana chombo cha redio kizuri. Lakini real itabaki kuwa real. Ukweli utabaki kuwa ukweli always.
Wanamuogopa kwamba wanasema wote watajipanga, lakini kuvunja listi ama ile namba juu ya Diamond Platnumz itakuwa ngumu sana kwa wasanii wengine. Hivi kwako wewe una mtazamo gani juu ya swala hili?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sababu ukishakuwa namba moja kuna namba mbili. Namba mbili anataka kuwa namba moja. Alafu kuna watu wanasahau kuna sifuri. Sifuri nao ni namba ujue. Kwa maana hiyo hata sisi tulikuwa balaa sisi enzi zetu. Hao unaona wanafanya hao na wataja, sisi tulikuwa tukiondoka tunaondoka na kitu. Tulikuwa tunaimba watu wa mwisho, tukimaliza tumeondoka. Kwa hiyo kila jambo linaenda na wakati. Itafika wakati nguvu kama barafu itayeyuka tu. Kwa hiyo kila kitu kina jambo. Kwa hiyo mshukuru Mungu akupe umri mrefu, uwe na busara, uheshimu wakubwa, uheshimu serikali, viongozi na sheria zake. Umeelewa? Kwa sababu unaweza kumsifia mtu yeye namba moja akatetereka kidogo tu, akammisbehave labda kwa kiongozi, alipi kodi. Wakiamua kukupoteza unapotea.
Okay, Temba tumalizie na hili, tukimweka Diamond Platnumz, tukimweka Harmonize na Alikiba, yupi kidogo unaweza ukakaa ukasikiliza radha zake?
Ni wote nawasikiliza, wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri, wote ni wadogo zangu wanafanya vizuri. Tena nawasikiliza kishenzi, mimi nikiwa kwenye ndinga nawasikiliza wao. Wana hii ndio watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Wanasema tofauti yao ipo katika maandishi, kuchora kazi. Wamekuwa na tofauti kubwa sana hapo
Like always kila mtu ana uwezo wake ambao Mungu amembariki wa kuandika. Kiukweli wanazidiana kwenye uandishi. Yupo mmoja mimi namjua ni mkali, anaandika mkali kishenzi.
kati ya watatu.
Yupo anaandika kinoma.
Nani huyo?
Simtaji lakini yupo, inajulikana bwana.
Okay, anaweza akawa nani namba moja tukitoa katika 100%, yupi tunampa 50% hapo?
Dada wewe bwana wewe. Yaani
Tunampa 50% tu za kuondoka nazo kidogo na uafadhali. Sio kama wengine hawafanyi vizuri, ila tunampa 50% kwa leo.
dada wote wakali bwana, ila kuna mmoja mkali zaidi.
Wanasema Alikiba ndo mkali zaidi kwenye maandishi.
Hiyo.